Joseph Nyuma Boakai Sr., to the best of my ability.
To the
So help me God.
Joseph Boakai ameapishwa kama rais wa Liberia Jumatatu kufuatia ushindi wake dhidi ya nyota wa zamani wa kandanda George Weah kwa changamoto ya kukabiliana na umaskini na ufisadi. Boakai mwenye umri wa miaka 79 alimshinda Weah, mshindi wa zamani wa Ballon d'Or, katika uchaguzi wa marudio wa Novemba kwa kupata asilimia 50.64.
And spouse.
Aliapishwa kwa muhula wa miaka 6 wakati wa hafla bungeni katika mji mkuu wa Monrovia saa 5 asubuhi mbele ya viongozi kadhaa wa kigeni na wajumbe wa kidiplomasia. Boakai ana miaka 40 wa kisiasa tayari nyuma yake. Uchaguzi wa Novemba katika nchi hiyo ya Afrika Magharibi ulikuwa wa amani katika eneo ambalo limeshuhudia mfululizo wa mapinduzi ya kijeshi katika miaka ya hivi karibuni katika nchi za Mali, Burkina Faso, Guinea na Niger. Lakini taifa hilo dogo la watu milioni 5 limekumbwa na ufisadi, umaskini wa hali ya juu na mfumo dhaifu wa haki baada ya miaka mingi ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Boakai alitangamana na wababe wa eneo hilo wakati wa kampeni yake ya uchaguzi, akiwemo mbabe wa vita wa zamani Prince Johnson. Johnson, ambaye anaungwa mkono sana kaskazini mashariki mwa kaunti ya Nimba, alimuunga mkono Weah mwaka wa 2017. Kutokana na maisha yake ya muda mrefu katika siasa, wa Liberia wanamtarajia Boakai kuunda nafasi ya kazi, kuboresha uchumi, kuimarisha taasisi na kupambana na rushwa ambayo ilikuwa moja ya ahadi zake kuu katika kampeni.